Now, and still on political leaders allied to the Azimio coalition in Kirinyaga County have welcomed the quest by Deputy President Rigathi Gachagua to unite all the leaders in Mount Kenya region. Former Kirinyaga Deputy Governor Peter Ndambiri said that the move by the Deputy President is welcomed and will be supported to ensure the region speaks in one voice.
Ukikumbuka hapo mbeleni tulikuwa na chama inaitwa KANU, ikakuja New KANU, kukakuja DP, kukakuja TNA, kukakuja URP, kukakuja ODM. Hizo zote ni chama, lakini sisi hatuhami Kenya. Kwa hivyo yule alikuwa Kenya Kwanza ama amekuwa Azimio, sisi wote ni wa Kenya. Na hujui the next election labda uvumi haitakuwa kwa UDA, inaweza kuwa kwa kitu ingine ama chama ingine, lakini sisi wote kuna kitu moja inatuunganisha pamoja kuwa wa Kenya. Kwa hivyo mwito wa naibu wa rais kusema ashikanishe watu wote wa Mount Kenya irrespective of their political standing, hiyo ni jambo la maana sana, kwa sababu chama tumeweka chini. Sasa ile tunataka ni maendeleo, ni maendeleo, na maendeleo itafanyika na sisi wote kama tumeshikana. Kwa hivyo nasema naibu wa rais anaongea ile inayofaa. Sasa tukiendelea kusema mambo ya chama hii ama chama ile, hatutakuwa na maendeleo Kenya yetu. Tungependa tuache mambo ya chama, tushikane pamoja, tujenge Kenya yetu.
Now, Kakamega Governor Fernandes Barasa, who is also the COG Chair of Finance Committee, is calling on Treasury to expedite disbursement of funds to counties. Let's cross